Jeshi la Magereza nchini Tanzania limekanusha taarifa ambazo zilitolewa na mawakili ambao wanamwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Mughwai Lissu. Ni taarifa kuhusiana na tuhuma ambazo zilitolewa na mawakili ambao wanamwakilisha Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu ya kwamba mteja wao alisukumwa wakati akiwa mahakamani. Sasa taarifa hii imetolewa na Jeshi la Magereza nchini Tanzania kuhusiana na hiki ambacho kilisambazwa na mawakili ambao wanamwakilisha Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Hii ni Habari Digital, usisahau kusubscribe kama bado huja subscribe, lakini pia shirikisha taarifa zetu kwa watu wengine. Jeshi la Magereza Tanzania linapenda kutoa ufafanuzi kwa umma kuhusu taarifa zilizosambazwa na mawakili wanaomwakilisha mahabusu Tundu Antipas Lissu kufuatia tukio la tarehe 30 Julai mwaka 2025 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Taarifa hizo zinadai kuwepo kwa ukiukwaji wa haki za binadamu dhidi ya mteja wao kwa kusukumwa na askari. Jeshi la Magereza linakanusha vikali madai hayo na linapenda kuufahamisha umma ya kwamba mahabusu huyo alikuwa akielekezwa na kuongozwa kutoka katika chumba cha mahakama tayari kwa safari ya kurudi gerezani baada ya kuonyesha dalili za kukaidi. Tukio hili lilitokea baada ya mheshimiwa hakimu anayesikiliza shauri hilo kuahirisha shauri husika na kutoka nje ya chumba cha mahakama. Ikumbukwe kuwa Jeshi la Magereza ni chombo cha ulinzi na usalama chenye jukumu la msingi la kuhakikisha usalama wa mahabusu na wafungwa wote walio chini ya himaya yake wakiwa ndani au nje ya maeneo ya magereza. Hili inajumuisha kuwalinda dhidi ya madhara yoyote yanayoweza kutokea nje au kusababishwa na wao wenyewe. Vitendo vyote vya kiusalama vinavyochukuliwa na askari mahakamani au maeneo mengine vinalenga kutimiza wajibu huu wa kisheria. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na Jeshi la Magereza nchini Tanzania, lakini taarifa hii haikuishia hapa. Naomba niendelee kuisoma kupitia Habari Digital kwa muda huu kuhusu muonekano wa askari kujifunika nyuso, yani ninja. Umma unapaswa kufahamu ya kuwa jeshi lina utaratibu wa kupanga matumizi ya mavazi kulingana na mazingira ya kazi au tathmini ya athari za kiusalama kwa wafungwa, mahabusu na hata askari anapotekeleza majukumu ya kazi. Aidha, kwa namna yoyote mavazi haya hayazuii mwenendo wa kesi mahakamani wala haki ya mtuhumiwa. Taarifa iliendelea kusema hivi: inasisitizwa kuwa mahabusu au mfungwa anapokuwa chini ya himaya ya jeshi la magereza ni lazima awajibike kufuata na kutii kanuni, miongozo na maelekezo halali anayopewa na askari ambayo wakati wote yanalenga kuimarisha usalama na kamwe hapaswi kwa namna yoyote kukaidi. Anapaswa kutii sheria bila shuruti. Jeshi halitasita kuchukua hatua stahiki na kwa wakati katika kukabiliana na viashiria vyovyote vya changamoto za kiusalama, usalama wa mahabusu. Tundu Lissu utaendelea kuimarishwa wakati wote atakapokuwa chini ya mahakama ya mamlaka ya Jeshi la Magereza. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na kitengo cha mawasiliano na mahusiano kwa umma Jeshi la Magereza Tanzania. Mimi ni kushukuru kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Habari Digital, lakini endelea kusubscribe. Kwa maoni na ushauri tuandikie hapo chini kwenye sehemu ya kuandika maoni yako. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa zetu, lakini pia kile ambacho unakisikia kutoka hapa Habari Digital, tuandikie hapo chini kwenye eneo la kuandika maoni yako. Hadi wasaa mwingine, naendelea kutufuatilia.